Dunia haina huruma. You know guys, this is so sad. Mami Francis amewaka moto after someone commented on her videos, matiti zimesag na hana mtoi. Huyo ni mtu alicomment kwa page ya Mami Francis. So ndio huyo Mami Francis hapo.
Sina mwana, lakini alipita nayo kwanza babako. Ni mamako tu nilimwachia, maana nilishindwa kubishana na watu wenye sura mbaya. Yaani kuna watu wengine hapa duniani wanataka tu kukutia dhambi za bure.
Haya, ndio huyo.
Mwenyezi Mungu naomba msamaha kabla sijamwanzia huyu. Yaani nisamee tu hapo ulipo Mwenyezi Mungu. Shosti sikatai sina mwana, lakini alipita nayo kwanza babako. Ni mamako tu nilimwachia, maana nilishindwa kubishana na watu wenye sura mbaya. Mbwa wewe ukiniona nipe shikamoo. Sasa hivi mimi nabishana na wewe vipi shosti? Una pengo hilo kama mlango wa jela, unataka mimi ning'ang'ane na wewe? Jamani, nenda kang'ang'ane na ukoo wa kwenu ndo waliokuachia sura mbaya. Shosti una sura mbaya kama buti la gaidi, alafu unataka mimi na wewe nizidi na wewe tukae hivi hivi, ngozi yako yenyewe inakaa kambe majivu ya mwizi, alafu sasa unataka mimi na wewe tubishane hivi? Mungu, mbona watu wananitafutia dhambi za bure jamani? Nimeachia hapo na kuacha tu leo, sijisikii kuwa na dhambi zingine. Mwenyezi Mungu nisamehe. Yaani kuna watu wengine hapa duniani wanataka
We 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 we, hiyo matusi labda tu watu wa Coast wanaweza tuelezea hapa vyenye inasema, 'cause you know, hiyo ni ya Waswahili, hiyo ni ya Waswahili. So moja kwa moja mpaka comment section, 'cause we, yani dunia haina huruma. Kuna mmoja hapa anasema kama zimelala zimelala mwanamke, ati kama zimelala zimelala mwanamke, matusi hayataamsha jameni, ukweli unauma, umbwa wewe pia. Ati ukweli unauma, umbwa wewe pia. Niko Kibra, jo unitusi kwa ground. Huyo anasema mpaka mahali yako na anasema aende amtukane. If only people could understand the pain of a woman not having a child, walai mtu angeombea mtu mwenzake Mungu amkumbuke. Haya. Kuna mwingine anasema achaneni na chakula cha mbaba jameni. Achaneni na chakula cha mbaba. Ukiambiwa ukweli unakasirika na ukomwe na komwe rako kama gari za kuenda kwenu Busia. Oh my God. Kubali ukweli. Kuna mwingine hapo anamwambia kubali ukweli. Sijawahi mpenda huu mwanamke. Kuna mwingine anasema hajawahi mpenda Mami Francis. Aya, but it's true haki. Anasema ni ukweli matiti zimelala. But ni ukweli, anasema ni ukweli matiti zimelala. Ni ukweli, wacha mdomo. Ndio maana Mungu akakunyima mtoto. Oh my God. Oh my God. Wow, that is painful. That is painful. So, ni ukweli, wacha mdomo, ndio maana Mungu akakunyima mtoto. Kwa hiyo comment iko na comment zingine 116 watu wenye wame comment kwa hiyo. Mwingine amesema profile yako imejaa wimbo za gospel lakini roho yako chafu. Kama ni wewe unapeana mtoto mpe basi. Mwingine anamtukana anamwambia umbwa wewe, kanyanga shingo bado unapumua. So tuendelee kwa nini nyingine. Kuna mwingine anasema hakuna matiti iliumbwa na mifupa ndio isimame. Mungu angetaka isimame angetuumbia na mifupa, au sio? Angeumba na mifupa ikwange imesimama tu hivi. Anasema truth be told, kai oye. Kuna mwingine ati ukweli usemwe, alafu anamwambia za oye. Oh my God. Mbona watu wako hivyo? Sasa mwanamke watoa wapi nguvu za kukosana na mwanamke mwenzako? Matiti hayana chuma, so kila mtu zake zimelala. Za kila mtu zimelala. Mwanamke tangu lini matiti yake yakasimama? Oye, a woman body shaming another woman, it's wrong. Mbona mtu aongelelee maumbile ya mtu? Aha, anauliza mbona mtu aongelelee maumbile ya mtu? Kuna mwingine anasema ukiambiwa ukweli unatulia tu, haina haja ya matusi. Oh my God. Huyu anasema hakuna haja ya kutusiana, ukiambiwa ukweli usikie ni ukweli, unaacha tu unakuingia na unatulia.
Natamani kuona ile siku wanawake wataacha kubody shame wanawake wenzao. Oh my God. Yani hiyo ni comment moja ya muhimu sana. Yani huyu anatamani tu ile siku moja wanawake wataacha body shaming, but hiyo siku sijui, sioni kama itawahi kuja. Maybe zake ni za mifupa. Aha, tengeza matiti isimame, wacha mdomo. Guy, kuna mwingine anamwambia atengeneze. Inatengenezwa ya nini? Hmm? Na hata zako zimelala, inatengenezwa ya nini? Kwani zimelala kwa compound yao? Mi hushangaa wanawake wengine. Hey, ehehe. Kwani zimelala kwa compound yao? Mwingine anasema tusi matiti but sio kukosa mtoto please. Tusi mambo ya nini ya matiti but kukosa mtoto. You know guys, that is painful. That is painful. Na wewe kupata mtoto, yani ni Mungu tu alitaka kukupatia. So usione kama watu wengine mtu hana mtoto uone like na tena hajakufa. Mimi nasemanga kama hujakufa, you have a lot of way to go. You have a long way to go. Unaweza pata saa hizi kwake ni hivyo, but siku ingine Mungu atakuja tu atambariki na mtoto. Matiti ya mwenzenu yanawauma nini? That's wrong. Huwezi ambia mtu kuhusu kizazi oye. Imagine. Imagine she is acting strong kwa camera but hamjui vile hii mambo ya kuambiwa mtoto kila time. Oh my God, ni uchungu, ni uchungu. Imagine kila wakati unasikia mtu anakutukana tu. Au yani mtu anatafutanga tu kitu kidogo hivi anakuambia shenzi wewe na hata huna mtoto. Imagine. Unasikia mtu mwingine amemwambia wewe nyamaza, ni juu hujui uchungu wa mtoto. Guys, it's so sad. And acha nikwambie, unaweza pata huo mtoto na huo mtoto maybe ndio atakuja kukuua. Unaweza pata huo mtoto na huo mtoto akuje kukua nini laana kwako. Yaani kila wakati ukuwe tu unalia. Unaweza pata huo mtoto na huyo mtoto maybe hata ndiye atakutoa hii dunia. So watu wangu, acheni niwaambie, let me tell you the truth. Acheni tukue tu watu wazuri, acheni tukue watu wa huruma, acheni tukue watu wenye wako transparent na each other, yani si watu wa roho mbaya. Kama wewe umeumbwa, kama wewe ni mrembo, kaa wewe tu ni mrembo, achana na watu wengine. Kila mtu ndio, yani acheni kila mtu ajifeel hii dunia ako na nafasi, si like kuonyeshana nyinyi ndio ati uko na mtoto uko na nafasi kubwa kuliko watu wengine. That is very very wrong. So kuna mwingine hapa anasema sasa huyu kuna matiti yake, aha, kama ako na akili hatawahi ongea tena, akijua vile tunampenda kama hizi. Aha, people should be sensitive on children issue surely. Aki wanawake bona mko na roho mbaya hivyo? Mchambe kumamake. Mama nakupenda ulivyo, nakupenda sana mie jamani. Huyu anampenda, anasema anapenda Mummy Francis. Na wanawake ni wachokozi. Huyu dada ameyapitia kwa hii street. Hey, imagine, oh my God. Na venye watu wanampenda. Guys, ukiona mtu akifikisha 2 point something million, watu wanampenda huyu mwanamke. Watu wanapenda Mummy Francis. Watu wanampenda sana. Unafikiria ni macelebrity wengi sana wa Kenya hapa wako na jina kubwa na wajafika mahali Mummy Francis ako. You know, huyu ni mtu mwenye kila wakati huwa at least anatufurahisha pale kwa mtandao na dansi zake zenye si common kupata hapa Kenya. Lakini bado unapata hata akifanya kitu kizuri watu hawaoni. Ako kakitu kamoja mtu anafanya kazuri. Acheni tu kukuwa negative. It's good to be positive somehow. Yeah, so guys, mi nitawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.